Ponya. Kwa nguvu zako nimepokea Bwana uponyaji wangu na muujiza. Mimi Glory Simoni, asante Bwana.
Haleluya, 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 haleluya.
Jana jioni nilimpigia simu mama yangu hapa, nikamuuliza mama, leo sijakuona ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa kwenye mkutano. Akaniambia kama, nikamwambia na mimi naweza nikaenda kwenye mkutano. Akaniambia mwanangu, unaumwa sana, pumzika nyumbani, hauwezi. Nikamwambia mimi nitaenda kwenye mkutano, japo mkono unaniuma sana, lakini nitatoka nitaenda kwenye mkutano. Mimi hapa nampigia simu mama asubuhi, ilikuwa ni saa 1 kasoro dakika 2. Nikamwambia nishatoka, niko barabarani naelekea Afrikana, niko kwenye bajaji, sijui wewe uko wapi kwa wakati. Akaniambia mwanangu, hata sijajiandaa, wewe tangulia tu kwa sababu unapajua Mbezi Park, wewe wahi. Nikamwambia sawa, nawahi. Ndo nikaja mahali hapa, namshukuru Mungu sana. Wakati nabii ananinyoshea mkono ananiambia na wewe hapo njoo mbele, mkono ulikuwa unaniuma sana sana sana. Huu mkono una vyuma viwili, na leo na siku ya 12 tangu nimefanyia upasuaji. Huu mkono nimepata ajali since 2019 mwezi wa 9 tarehe 14.
Kutoka 2019.
Haujawa recovered mpaka nilipoenda tena kufanya operation mara ya pili. Lakini namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Nilikuwa nasikia maumivu sana, maumivu sana. Na hata kuna muda hapa maumivu yakizidi oga na meza dawa, nikaa nilimeza dawa, lakini mpaka sasa najisikia vizuri. Mungu ni mwema sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Nampenda Yesu sana. Anajua hii ajali nilivyoipata ilikuwa ni ajali mbaya, lakini hadi leo na survive, namshukuru Mungu sana.
Na shangaa huyo Mungu. Nilikuwa niko hapa nikasikia ndani ananiambia kwamba usiondoke bila kuonana na mtumishi akuombee magoti. Mimi nikawa kama napuuzia tu, nikasema nitakwenda atakwenda kuniombea mlimani kesho. Lakini nikaambiwa kwamba eti mtumishi akuombee magoti. Sasa yule baba aliposimama pale akasema kuna watu wanaokuwa magoti waje hapa. Nikasema huyu Mungu ni wa ajabu kweli. Amezungumza na mimi, amekwenda kumzungumzia mtu mwingine. Nikamshukuru sana Mungu.